Siku ya leo ni siku maalum, ni siku kubwa, ni siku muhimu kabisa kwa mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, na tumeandaa kongamano hili maalum la lugha ya Kiswahili, utamaduni na utalii kwa lengo la kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili, lakini vile vile unaona kongamano hili lina tofauti na makongamano mengi ambayo yamefanyika hapa Tanzania. Aidha ni kongamano la kipekee ambalo linafanyika mkoani Tanga kwa sababu limehusika vile vile na kuunganisha utalii pamoja na utamaduni na lugha hii ya Kiswahili. Na kongamano hili la lugha ya Kiswahili na utalii wa utamaduni Tanzania ambayo inafanyika leo hii hapa mkoani Tanga ni kongamano ambalo linalenga kuinua ari lakini vile vile kuona namna gani jamii ya watu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla wanapata uelewa upya ama uelewa ambao una mtazamo mpya kuhusu lugha ya Kiswahili, utamaduni, lakini vile vile utalii. Tumezoea kuona kuna utofauti kati ya utalii na masuala ya lugha na masuala ya utamaduni, lakini kongamano hili linaenda sasa kuonyesha ni kwa namna gani utalii ni sehemu ya lugha, utalii ni sehemu ya utamaduni wa Mswahili. Dr. Abasi ambaye ni mgeni rasmi leo hii katika tukio hili, wito ambao anautoa ni muhimu kabisa kwetu sisi kama wadau na haswa kwa chombo cha BAKITA na SUUKI pamoja na jamii yote kwa ujumla, kwa sababu inaenda sasa kutoa uelekeo sisi kama wadau wa lugha ya Kiswahili namna gani tunapaswa kuwa na mtazamo mpya, lakini vile vile kuweza kuwa na uelekeo mzuri wa namna ambavyo tunaweza tukaendelea kukitambulisha Kiswahili duniani. Watu wajue kwamba Kiswahili sasa imekuwa lugha imetambulika rasmi, lakini vile vile imekuwa na siku rasmi kabisa duniani kama ambavyo ilitangazwa Paris kule Ufaransa, na maadhimisho yake yatafanyika kila tarehe 7, sio kwa kiwango cha nchi au kwa kiwango cha jamii ndogo, ila kwa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tamko la Dr. Abbas la kufanya Kiswahili kiweze kuwa ni siku na siku maalum zaidi kwa Tanzania kama ilivyotangazwa na jamii ya kimataifa, sisi kama wadau tunaipokea vema na tunafikiri kwamba ni sehemu sasa ya sisi kuweza kudhihirisha tamko lake linatoa mwamko mpya kwetu na tunalifanyia kazi.